Mama Lili akashtuka sana, moyoni akajiambia, nimeisha, nimemuua Lazaro, halafu mwanangu atabaki kuwa chizi, nifanye nini? Mama Lili akatoka mule chumbani akiwa kama aliyechanganyikiwa, akarudi sebuleni. Alipofika akamkuta Zubeda anasalimiana na Ndonge. Ndonge akamsalimia Mama Lili. Mama Lili alipoitikia salamu tu, moja kwa moja akamtambulisha Lazaro kwa Ndonge, akamwambia, baba, huyu ni shemeji yako, anaitwa Lazaro, ni mtoto wa marehemu kaka yangu mkubwa. Baba yake huyu ndiyo kaka yetu mkubwa upande wa baba, ila yeye alizaliwaga huko Kigoma, ni mtoto wa nje wa baba. Ndonge akampa mkono Lazaro akamwambia, karibu sana shemeji. Mama Lili akawa anaongea kwa hofu huku anatetemeka, kila akitafakari kichwani anaona kwa alichokifanya yeye ndiyo atakuwa amefeli. Akaona hakuna jinsi, njia pekee ni kuokoa maisha ya Lazaro ili kujihakikishia uzima wa mwanaye. Mama Lili akajiambia ngoja akaandae maziwa haraka ili aje amwambie Lazaro ukweli na ampe ayanywe. Mama Lili akasema, jamani, nakuja, kuna jambo naweka sawa kidogo. Baada ya muda mchache sana, Mama Lili akarudi huku akiwa na hofu, akamuita Lazaro akamwambia, mwanangu, naomba tuzungumze, njoo tuzungumze nje kidogo. Lazaro akainuka akamfuata Mama Lili. Mama Lili akatoka naye nje ya nyumba kupitia mlango wa jikoni. Walipotoka nje kabisa, Mama Lili akamwambia, baba, najua nitakuwa nimekosea sana sana, lakini naomba unielewe. Nimefanya ili kuhakikisha mwanangu anakuwa huru. Naomba nikuletee maziwa. Kabla hajaendelea kuongea, akashtuka kama aliyeona kitu, akaacha kuongea, akapiga hatua kadhaa kuelekea usawa wa dirisha la chumba alicholili. Alipokaribia dirisha, akaangalia chini kwenye mchanga kama anaangalia kitu. Kisha baada ya sekunde kadhaa, kwa furaha akauliza kumuuliza Lazaro, hukuinywa ile juice? Akaendelea kuuliza mara mbili mbili, huku akipiga hatua kurudi aliposimama Lazaro. Lazaro akamwambia, nisamehe, nilifungua dirisha nikaimwaga, niliona nikiinywa ningechelewa, Ndonge angeweza kunikuta mule chumbani, lakini pia huwa situmii passion juice, nina vidonda vya tumbo. Moyo wa Mama Lili ukapoa, akajiambia asante Mungu. Lazaro akamwambia, ulikuwa unasema uniletee maziwa ya nini? Mama Lili akamwambia, kwanza hapa tulipo si salama, Ndonge anaweza akahisi kitu kwa hizi faragha faragha zetu. Wewe rudi sebuleni, tutaongea baadaye. Lazaro akiwa kama haelewi hivi, akapiga hatua na kurudi sebuleni. Alipofika akamkuta Zubeda amekaa kwenye kochi peke yake. Lazaro akamuuliza, jamaa kaenda wapi? Zubeda akasema kaingia chumbani kwake. Baada ya sekunde kadhaa, Mama Lili naye akarudi sebuleni. Alipofika akauliza, Ndonge amepanda juu? Zubeda akamwambia ndiyo. Kidogo hatua za miguu zikasikika kama mtu anashuka ngazi. Baada ya sekunde kadhaa, Ndonge akarudi pale sebuleni. Alipofika akasema, jamani, mimi natoka, nilifuata hizi document, niko bizebize kidogo, lakini tutaonana shemeji, weekend nitatafuta muda angalau tuongeongee. Lazaro akasema sawa shem, haina shida. Mama Lili akasema, baba unatoka, nimeshaandaa chakula. Ndonge akasema asante mama, shukran sana, nahitajika bandarini na hizi document muda huu, sitoweza kukaa kula. Mama Lili akasema okay, sawa. Zubeda akasema mama, usiku umeingia na mimi acha tu niende, shemeji atanishusha hapo nyumbani kesho Mungu akipenda. Mama Lili akasema nilijua tunalala. Zubeda akamwambia hapana, kesho shule asubuhi inabidi niandae watoto. Mama Lili akasema okay, sawa, usiku mwema. Zubeda akasema sawa, na nyinyi pia. Basi Ndonge na Zubeda wakaondoka pale sebuleni, wakabaki Lazaro na Mama Lili, wote wakabaki kimya. Lazaro akajiuliza, huyu mama alitaka kunipa maziwa ya nini? Mbona sijamuelewa? Na kwa nini alionekana ni mwenye kufurahi baada ya kuona niliimwaga ile juisi? Lazaro akajiuliza sana bila majibu. Mwisho akaamua amuulize Mama Lili. Lazaro akamwambia, mama, uliniambia unanipa maziwa, lakini sikukuelewa, maziwa yalikuwa ni ya nini? Mama Lili akasimama kutoka kwenye kochi alipokuwa amekaa, akamwambia, mwanangu, Kule ni kuchanganyikiwa tu. Unajua sisi wengine hatuuwezi uongo. Sasa nilipomwona Ndonge na sikutegemea kama angekuja, basi akanichanganya kabisa. Lazaro akasema, lakini niliona maziwa kwenye glass pale jikoni. Mama Lili akamwambia, mwanangu, nimeshakwambia ni kuchanganyikiwa, huniamini au? Lazaro akasema, okay, sawa. Mama Lili akamwambia, halafu mbona unamponyesha halafu unamrudisha kwenye ukichaa? Huoni unamuumiza na kumchanganya tu mwenzio? Kwa nini ukimponyesha usimuache? Kwani kuna ubaya gani? Lazaro akamwambia, mama, hivi vitu vina taratibu zake, lakini usijali, acha nikamrudishe sawa, sababu hata mimi sikumaliza kuzungumza naye. Lazaro akainuka na kuelekea chumba alichopo Lili. Alipofika, Lazaro akamkuta Lili amekaa sakafuni, ameishika glasi ya juice, anazungumza nayo. Lazaro akageukia ukutani, akatoa fundo, akalifungua, kisha akalirudisha mfukoni. Alipolifungua Lili akaweka ile glasi sakafuni. Lazaro akamgeukia Lili kumtazama. Lili alipomwona Lazaro akasema, Lazaro, kisha akakaa kimya. Halafu akamwambia, wewe si tulikuwa tunazungumza humu ndani au? Lazaro akamwambia, ndiyo, nilikurudisha kwenye ukichaa baada ya mumeo kuja. Lili akasema, oh, yani nakuwa kama nimeamka kutoka usingizini, tena kutoka katika usingizi mzito, kichwa kinakuwa kizito sana. Lazaro akapiga hatua kuelekea mlangoni, akaufunga mlango wa kile chumba kwa funguo, kisha akamgeukia Lili akamwambia, Lili, ulinipa kazi ya kukata kiu ulichonacho, nadhani muda unaturuhusu sasa. Lili akamwambia, mume wangu yupo wapi? Lazaro akamwambia, ameshaondoka, nisingeweza kurudi humu kama angekuwepo. Lazaro akapiga hatua akamsogelea Lili karibu zaidi, akamshika mkono, akamuinua kumsimamisha, kisha akainama kidogo, akatumia vidole vyake vya mikono kuinua gauni la Lili juu, huku akimpapasa papasa usawa wa paja. Lili akamwambia, nina kiu kikali. Lazaro akamwambia, usijali, umekutana na maji ya baridi katikati ya jangwa, yatakata kiu chako. Basi ikatandikwa show ya kibabe sana, show ya kukikata kiu cha Lili cha miaka 10. Walipomaliza show wakawa wamejilaza sakafuni huku wamekumbatiana. Lili akamwambia Lazaro, bado nina kitu kinanichanganya sana. Lazaro akauliza nini? Lili akamwambia, kwa nini uliamua kunitia ukichaa? Lazaro akamwambia, hata hivyo kuna vitu vimeanza kunichanganya pia, lakini bado sina imani na yoyote. Lili akamuuliza, kivipi? Mbona sikuelewi? Lazaro akainuka na kukaa, akamwambia Lili, una hamu ya kumjua aliyekutia ukichaa kwa miaka yote hiyo? Lili akasema, sana, lakini mpaka sasa naona hakuna mwingine zaidi yako. Lazaro akamwambia, una haki ya kufikiri hivyo, hata ningekuwa mimi ningefikiri hivyo pia, lakini nikwambie kitu, katika hii dunia yoyote anaweza kuwa adui au mbaya wako, na yoyote anaweza kuwa rafiki au mwema kwako. Sikia, mimi pia nataka kujua aliyefanya hivi, na siwezi kumjua bila ushirikiano wako. Na ukweli ni kwamba ili upone moja kwa moja unahitaji kumfahamu aliyefanya hili jambo. Lili akasema, ushirikiano gani? Lazaro akamwambia, unajua siri ni kitu kikubwa sana. Aliyefanya hili jambo amelifanya kwa siri. Sasa kujua siri kwa kuitafuta siyo jambo dogo. Kwa vyovyote aliyekufanyia hivi ni mtu anayekujua. Ukinitoa mimi, nani mwingine anaweza kuwa na kisasi cha mapenzi na wewe? Lili akasema hakuna. Lazaro akamuuliza, hakuna mwanamke yeyote mnayegombania mume? Yaani Ndonge hana mwanamke unayemjua au anayekujua? Lili akasema hapana. Lazaro akasema bado, kwa vyovyote vile aliyefanya hivi ni mtu anayekujua. Kuna ndugu yoyote wamekuwa wanatembelea hapa kwa kipindi chote cha miaka 10 ambayo umekuwa kichaa? Lili akasema kwa kweli sijui, kwa kuwa nilikuwa sijijui wala sijielewi, sikuwa nafahamu nani aliyekuwa akitembelea hapa. Lazaro akamwambia mimi nina wazo. Lili akauliza wazo gani?
Lazaro akamwambia, nitakuacha ukiwa hivi, lakini pakikucha itabidi ujifanye nimekurudisha kwenye ukichaa. Igiza hivyo kwa siku 3 tuone tunaweza kupata kitu. Lili akasema, nitaweza kweli? Lazaro akamwambia, inabidi uweze. Aliyekufanyia hivyo akijua kama mimi naweza kukuponya, anaweza kwenda kufanya zaidi, na matokeo yake nikapoteza uwezo wa kukuponya. Itakuwaje unadhani? Lili akabaki kimya. Lazaro akamwambia, ndiyo maana nakwambia lazima tumtafute aliyekufanya hivyo. Lili akasema, sawa, nitajitahidi niweze. Lazaro akamwambia sawa. Basi wakavaa nguo zao kisha wakalala. Asubuhi na mapema Lazaro akaamka, akamwamsha Lili, akamwambia, kumekucha, mimi natoka humu ndani, nikitoka tu rudi kwenye ukichaa, fanya kama nilivyokuambia. Lili akasema sawa. Lazaro akatoka akaenda nje ya nyumba. Baada ya muda Mama Lili akaingia ndani ya kile chumba alicho Lili. Alipoingia akamkuta Lili ameshika gauni lake, analiinua, analishusha na kulipandisha, huku anaimba juu chini, juu chini, juu chini. Mama Lili kwa mshangao akasema, ah, amemrudisha kwenye uchizi tena, huyu sasa atatutesa. Dawa ni kumuua tu, kwanza ananinyima amani hata mimi, asije akaibua mengine humu. Wakati Mama Lili anajiongelesha, mara akasikia honi ya gari kwenye geti. Akapiga hatua, akamsogelea Lili, akamshika kumzuia asipandishe nguo na kushusha, huku akimwambia, tulia, usipandishe pandishe nguo na wewe bwana, usitafute mabalaa hapa. Akamtuliza, akamkalisha chini. Baada ya sekunde kadhaa, mlango wa kile chumba ukafunguliwa, akaingia Ndonge. Alipoingia Mama Lili akasimama, akamfuata Ndonge, akamsogelea Ndonge, akamkumbatia, wakakisi. Kisha Mama Lili akamwambia, panda juu na kuja. Ndonge akamwambia, ngoja kwanza. Ndonge akaingiza mkono mfukoni, akatoa karatasi, akaifungua, akatoa kitu kama ungaunga, akawa anamwaga chini kumzunguka Lili.
MwambaFix.